Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na katika darasa la urembo asilia tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza ukaondokana na kero ya tatizo la tumbo kubwa na kufanya ukabaki na urembo ambao ni mzuri. Na kwa sababu kuwa na tumbo kubwa ni changamoto, lakini nini kinasababisha upate tumbo kubwa? Kwa kina baba kule huwa tunaita vitambi, lakini kwa kina mama tunasema tu huyu ana tumbo kubwa. Na tumbo hili mara nyingi linakuwa lile tumbo la chini, yani hii sehemu ya chini ya kitovu ndo linakuwa tumbo kubwa kulinganika na sehemu zingine. Sasa hii of course inaondoa shape yako. Kwanza kuna baadhi ya mavazi utakuwa upo very limited, lakini likiwa kubwa zaidi unakuwa shapeless, kwa maana mbele huku kumebinuka, nyuma nako inakuwa haileti picha nzuri ya mvuto wa muonekano wako. Lakini nini kinasababisha tumbo kubwa? Ziko sababu nyingi. Kuna sababu za uzazi. Kuna wengine wakishazaa tumbo lile linagoma kuondoka, na hii inatokana na matunzo ambayo unayapata mara baada ya kujifungua, lakini wakati mwingine asili ya mtu na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana ukawa umepata tumbo kubwa wewe binti, dada, mama, kutokana na uzazi, lakini pia unaweza ukapata changamoto hii kutokana na madawa, hasa madawa ya kupanga uzazi. Kwa baadhi yamekuwa yakiwaletea athari hii ya kupata tumbo la chini. Yaani unapata unene fulani hivi ambao haueleweki, tako huku halikui, halinenepi, linanenepa tumbo. Matumizi ya madawa ambayo kimantiki yanakuwa hayaendani tu na mwili, au kifupi tunasema yamekukataa. Sio kila dawa inakukubali. Wewe inakukubali, mwingine inamkataa. Kama vile mwingine akichoma sindano kuzuia kupata au kuzuia mimba, kwa maana ya njia ya uzazi wa mpango zinamsumbua, lakini mwingine sindano zinamkubali safi kabisa. Kwa hiyo sababu ya pili ni hiyo, lakini sababu ya tatu ni ulaji mbovu wa vyakula vyenye mafuta mengi. Unapotumia vyakula vyenye mafuta mengi, maana yake ule mgandamizo wa mafuta utakuwa umejaa katika hayo maeneo ya tumbo, utaanza kuona tumbo lako linakuwa na kitambi. Sasa mwisho wa siku kuna vinguo vizuri vya kidada ambavyo vinaendana na jinsi ambavyo ulivyo, lakini unakuwa limited kuvivaa kwa sababu hata ukivivaa unakuwa shapeless, kwa maana shape yako haieleweki. Sasa hizo ni miongoni mwa sababu za kwa nini unapata tumbo kubwa. Lakini nini ufanye inapotokea sasa una changamoto ya namna hii? Tumbo kubwa unaweza ukaliondoa kwa njia mbili kubwa, ambayo ni mazoezi pamoja na diet plus mipangilio ya vyakula tiba, ambavyo vinaweza vikawa na msaada mkubwa sana katika kuondoa yale mafuta na mwisho wa siku kuondoa tumbo hilo. Kwa hiyo usidanganyike huko ukasema bwana, kuna vidonge bwana, ukimeza hivyo vidonge tu tumbo linaondoka chap, unakuwa vizuri. Sawa, tumbo litaondoka, lakini kesho utahangaika kutibu saratani ya damu. Ni hatari sana. Sasa kwa nini utengeneze uhatari huo? Tumia vitu vya asili, inawezekana hata kama itachukua muda. Sasa leo nakuja kukuletea juisi moja ya maajabu sana, ambayo juisi hii ukiitumia itakusaidia sana kuweza kuondokana na tumbo kubwa. Ni juisi ya matunda mawili ambayo ukiyachanganya ukayatumia basi itakuwa na faida sana. Hapa nazungumzia tunda chungwa. Chungwa linafahamika na linapatikana sehemu yoyote ile ulipo kwa shilingi 100 tu. Uzuri wa vitu vya asili bwana, havinaga gharama, sema tu vinachukua muda tu kidogo, ndipo hapo wengi wanavikimbia. Nunua machungwa yako, kamua vizuri, tengeneza juisi. Tengeneza juisi, hata ukipata juisi nusu lita, hifadhi katika friji yako pale. Kama huna friji, weke sehemu safi tu nzuri, inatosha. Alafu chukua tangawizi hizi mbichi. Tangawizi mbichi, saga, weka maji kidogo pale, utakuwa umepata juisi yake. Chuja vizuri ile juisi ya tangawizi, nayo ihifadhi katika sehemu safi.
Utakachokuwa unakifanya ni kumix tu, kuchanganya. Chukua juisi unamimina, inafika nusu glasi, alafu hiyo ni juisi ya chungwa. Unaweka nusu glasi pale, alafu unachukua juisi ya tangawizi unajaza katika hiyo glasi hadi inajaa. Kwa hiyo glasi moja itakuwa na mchanganyiko wa juisi ya chungwa na juisi ya tangawizi. Unakoroga vizuri kuhakikisha kwamba mchanganyiko huo umechanganyika vizuri. Baada ya hapo, usiweke sukari wala nini, unatumia hivyo ilivyo. Juisi hiyo unapiga asubuhi pale glasi moja kabla hujala kitu chochote, amkia na iko kitu. Piga hiyo, unatulia zako. Usiku ile mida kwenda kulala, unapiga hiyo, unaenda zako kulala. Fanya hivyo wiki, siku 14 hadi 21, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana ya tumbo lako linanywea taratibu. Na ni tumbo tu. Sija ukasema sasa nikitumia hii vipi na shape yangu huku nyuma inaweza ikaondoka. No. Hii ni kwa ajili ya tumbo, kwa maana unapotumia inaenda kuunguza yale mafuta ambayo yapo katika hayo maeneo ya tumbo, na mafuta haya yanapoungua na kusambaa, maana yake ni kwamba utayatoa kupitia njia ya haja ndogo au I mean njia ya haja kubwa, na baada ya hapo basi tumbo lako linakuwa flati safi na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo njia hii unapata matokeo, lakini pia ukitaka upate matokeo ya haraka, mazoezi yapo. Utanitafuta WhatsApp, nitakuelekeza, nitakutumia video ya mazoezi ambayo yatakuelekeza. Mazoezi hayo yatakusaidia haraka uweze kupata muonekano mzuri wa shepu lako, kwa maana ya kuondoa tumbo. Lakini mazoezi yanaendana na vyakula kwa maana ya diet, navyo nitakuelekeza kulingana na umbo lako, umbile, upoje, umri wako, na mwisho wa siku utaelekezwa, na ukivifuata basi utasaidika. Hii ni tiba moja kati ya zaidi ya tiba 20 za kuweza kuondoa tumbo. Kwa hiyo kama upo katika mazingira ambayo hupati hivi vitu, lakini na imani vinapatikana. Lakini kama vinakuwa shida kwako, nitakuja kuleta makala nyingine hapa ya kuelekeza tatizo hilo hilo la tumbo kubwa, lakini kwa kutumia njia nyingine. Hii unatumia wewe mama, lakini hata wewe baba tumia, inakusaidia. Kwa hiyo mwanamume mwenye kitambi tumia hii, itakusaidia. Na wewe mama ambaye una tumbo kubwa tumia hii pia, itakusaidia. Asanteni sana na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Darasa la urembo la afya, la urembo asilia pia lipo WhatsApp. Kwa namba zangu hizo ndio utapewa taratibu. Kule kuna ada kidogo unalipia huduma. Mwisho wa siku unajifunza na kupata elimu pana juu ya vitu hivi vya asili. Asanteni na niwatakie siku njema.